Ndani ya mechi sita hatuna mechi hatujashinda. Sasa unasemaje? Tunaitwa Wagao Tamu FC Simba Sports Club. Lakini haya yote wanataka viongozi, na haya yote ndio kumlaumu Mangungu.
Sasa Mungu kafanya nini ndio kumpa kweli?
Kuna kitu ambacho watu wanashinda kuelewa. Mpira wa miguu, sawa, mpira wa mguu ni mchezo wazi. Mpira wa mguu unaanza kwanza nje kabla kwenye pichi, ndugu mwandishi.
Sawa.
Na huku nje na kina nani? Ni utawala bora wa viongozi. Viongozi wakiwa wanazungumza lugha bora, wakajua nini wanachokifanya, na kuhakikishia lazima hiyo klabu itapata mafanikio tu, na wachezaji kwenye pitch watapambana kwa nguvu zote na kwa kadri ya uwezo wao.
Kwa viongozi hawajui wanachokitaka ama
Hawajui viongozi wa Simba hawajui. Yaani kama tunamtoa mchezaji afadhali tunamuingiza potelea mbali, wote tegemea nini?
wenyewe mmetoa fadhila za kutelea mbali.
Yes, tumemtoa Jean Charles Ahoua ambaye ni ndio MVP sawa wa msimu uliopita, na huyo Jean Charles Ahoua ametuingiza fainali.
Nyama.
Tunamrudisha Clatous Chama, amekaa misimu takriban 7. Simba hatujawahi kuingia nusu fainali.
Wewe limekuumiza hilo kwa?
Katika eneo ambalo mimi limenikera na limeniumiza, yani usiku na mchana naomba dua aliyomrudisha Clatous Chama halaaniwe milele na milele, yeye na kizazi chake.
Aliyefundisha.
Aliyomrudisha Clatous Chama, kama Mungu kuna wakati anajibu maombi ya mimi, namuombea huyo mtu alaaniwe yeye na kizazi chake.
Hiyo kufundisha chama tu.
Kumrudisha Clatous Chama ina maana tayari viongozi wa Simba yani Simba hawana mawazo mengine, wameshakufa. Na ndio maana kuna wakati mimi naomba tu Mungu basi, kama viongozi wetu wamefeli mawazo, kama wamefeli akili zao zimelala, basi wamuombe hata Engineer Hersi atusaidie.
Naomba jina Yesu.
Yes brother, tuseme tu kweli.
Mbona uongozi wake ni mbaya?
Wahenga walisema kwamba mnyonge mnyongeni. Mimi nakausha, nasema mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni, mpeni haki yake kabla hajafa. Mkishamnyonga huyo haki mkimpa anajua kama ana haki yake.
Kwa hiyo mnyonge ni nani?
Mnyonge Engineer Hersi.
Apewe haki yake.
Sisi tuna wakati huu watu wa Simba, viongozi akina Mangungu, akina Toageni, ni wakati wa kuweza kumpa haki yake Engineer Hersi. Engineer Hersi amekuja kutufundisha kitu katika mpira wa Afrika.
Wewe unakubaliana na hiyo?
Nakubaliana namba moja kwa sababu za msingi.
Mwana Simba wa kwanza.
Nisikize vizuri. Toka Tanzania imezaliwa kwenye sayari ya mpira, hatujawahi kumpata kiongozi akawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hata mmoja. Nani niambie? Lakini pia toka nchi imezaliwa kwenye sayari ya mpira hajawahi kumpata kiongozi akawa mjumbe wa vilabu vya mpira duniani. Nani?
Kwa mnatamani mkae na Engineer.
Sio tunatamani kwa mtu yoyote mwana mpira, mwana soka anayejua mpira, kwa utawala bora wa Yanga Africa, kwa utawala bora wa Engineer Hersi, mimi nakwambia kabisa natamani hata Engineer Hersi basi apige tu moyo konde, aje Simba atufundishe hata wiki mbili tu, wiki mbili tu, wiki mbili tu, wiki mbili tu.
Unatosha. Hizo tu. Haiongoze.
Ninaamini Simba inabadilika.
Simba inabadilika.
Nakwambia kwa mwenendo, kwa kiongozi Mangungu, Simba pale, kwa kiongozi mwenyekiti Mangungu, nakwambia kwamba Yanga watatufunga mpaka Yesu atakaporudi.
Eh?
Kwa utawala wa Mangungu pale Simba tutafungwa na Yanga mpaka Yesu atakaporudi.
Eh.
Sio kama mimi sijui. Labda Engineer Hersi astaafu.
Asustaafu.
Asipostaafu atatufunga mpaka basi. Yaani mpaka yeye anasema basi.
Inatosha.
Lakini kwa namna viongozi wa Simba wanavyoendesha hivi, nikuulize swali moja tu kumlaza. Wewe ungekuwa kiongozi wa Simba, ungeweza kumsajili Kibabage? Yaani swali moja tu la kwetu mwandishi wa habari, achana na hawa Tanzania. Swali la mwandishi wa habari. Wewe kabisa, wewe mwandishi wa habari ndio ungekuwa kiongozi wa klabu ya Simba. Unahitaji klabu yako ya Simba imeshafunga mechi hizi mbili klabu bingwa, inahitaji kwenda kucheza mchezo mmoja ibadilishe matokeo. Ungemsajili Kibabage?
Kwa hiyo ningeangalia mwenye uwezo zaidi ya
Basi marhaba. Hapo ndipo nakuona mwandishi wewe utakuwa na dimbili. Hapo ndipo nafurahi kunifanyia interview mwandishi kama wewe, kwa sababu unakuwa ni mwepesi wa kuelewa.
Okay.
Unaenda yani tumemtoa mchezaji afadhali, tunamuingiza pote ya mbali. Maana yake nini? Sisi tumeshapoteana. Yaani sisi Simba ile albadili iliyosomwa ile na ule mpira pesa, ile tawi la mpira pesa, albadili iliyosomwa ile albadili kwa tayari ishaanza kufanya kazi.
Kule bado ilikuwa kwa wenyewe sio jasusi ile.
Ile albadili pale sawa, Ile imeshaanza kufanya kazi.
Au jasusi alikuwa Simba mwenyewe?
Sisi ndio nakwambiaje, Albert shafanya kazi kama viongozi wenyewe wanaenda kumsha Clatous Chama, wakati Chama anatoka pale Simba. Ahmed Ally kauli yake alisema, na inukuu, na ipo hiyo, mkichukua mtafuta mtaiona, alisema kwamba viongozi wa Simba wameridhika na kusema kwamba Clatous Chama hata tufaa katika msimu unaokuja, bidhaa ya Clatous Chama kwetu imeshaisha. Akasema Chama kwetu ni duka. Leo hii duka likienda Yanga Africa, Yanga Africa na pia duka likafeli. Lile duka limeenda Singida, Singida nayo pia likaenda Nanzi Hesabu. Lile duka sio limekuwa dhahabu.
Mmelichukua tena.
Tumetoka sisi Simba kweli, sisi tuko zake akili kweli sisi viongozi eh?
Kama
Alafu leo hii nachoka kabisa, nachoka.
unachoka eh? Pole.
Leo hii tunaenda kuona kuna baadhi ya wanachama klabu ya Simba, wanachama halali wa klabu ya Simba wanaenda kusimama juzi, wanapost kwenye video yao, wanamwimbia mapambio kwamba kusema Mangungu ni kiongozi bora, anapaswa apewe miaka 5 aendelee zaidi. Tayari kumekucha mjini.
Hivi Malaika ukiachana na nyinyi sasa. Umeona naye juzi ametoka kupoteza kwa magoli 2 kwa 0. Unaionaje?
Ndugu yangu, mimi niseme ukweli, mtani wangu Yanga Africa, kwanza kabla mechi nilisema ninafurahi kwenda kuangalia mechi ambayo mechi nzuri yenye ushindani ya Yanga dhidi ya National Ahly. Na niliwaambia mechi itakuwa ni nzuri sana, lakini Yanga atafunga. Niliwaambia watu, na ni kweli kama vile. Ila kiuhalisia nikwambie ukweli, Yanga amepoteza mchezo wake ugenini, lakini bado Yanga ana safari nzuri, apaswa hata kusemewa vibaya.
Yeah.
Yanga Africa ana safari nzuri, hapaswi hata kusemewa vibaya kwa sababu za msingi. Yeye kwenye kundi lake na pointi 4, yuko nafasi ya pili, wenzake wote bado wako chini yake, na yule National Rally anakuja hapa kwa performance ya Yanga Africa ambayo pale walionyesha ugenini.
Yeah.
Mimi na kabisa nakwambia tu kweli, aliweza kupata clear chance, lakini Yanga Africa akashindwa kuzitumia. Hakika zile clear chance akizipata hapa kwake, hiyo mechi Yanga hapa nyumbani hapa hawezi kufunga, labda atoa sare,
Unaweza kufunga.
hawezi kufunga Yanga.
Kwa mioni yako na macho yako yenyewe unaonaje?
Sio miwani, mimi malaika. Malaika ni mtu ambaye ana kibali cha Mungu.
Ah, okay.
Mungu mimi amenipa kibali kwamba Yanga Africa kwa namna mpira waliocheza kule ugenini, sawa, mechi ya hapa ya Amani, sawa, pale Zanzibar, namuona Yanga Africa hatafunga ile mechi, atatoa sare. Yanga afungu mechi ya kesho na kabisa kabisa kabisa, Yanga hatafunga. Ni kwa performance yao Yanga ni nzuri, aina wachezaji wao ukiangalia jinsi wanavyocheza wanakuofa vitu, yaani kuna vitu wanakuofa. Unamwona kama yule Okelo. Okelo mechi amecheza, kila mpira aliopata, kila pasi aliyopiga imemfikia mtu na imemfikia mtu katika uhalisia wenyewe.
Vipi Okelo sio anakiwasha
Mimi sio tunajisikiaje? Mangungu anajisikia vizuri,
Ah, Mangungu anajisikia vizuri eh?
mchungaji wa Simba anajisikia vizuri, Dr.
Okay.
Mo anajisikia vizuri, Kisugu anajisikia vizuri.
Akikiwasha Yanga.
Mimi malaika mwenye mapenzi ya dhati na klabu yangu ya Simba Sports Club, mimi najisikia vibaya na tena nahuzunika, na katika kitu ambacho nililaani, yani nalaani sana kumwacha Okelo. Mwisho wa siku tukienda kumchukua lile zoazoa ile kwamba Clatous Chama, huo ni mshangazi ule. Wallahi wa billahi, niseme tu kweli, kumchukua Clatous Chama unachukua ni mshangazi, ameshaisha.
La. We.
Amecheza juzi, ameingia dakika 71 kaingia, amegusa mpira mara mbili tu.
Eh. Kiwasha. Wanakwambia timu ilitulia baada ya kuingia.
Hawa watu wanatakiwa wachunguzwe. Hao watu wanasema hivyo, hiyo ni timu Mangungu.
Na ni timu kubwa.
Kama alivyoingia Clatous Chama, wamesema kwamba timu imetulia, na Clatous Chama mwenyewe amegusa mpira mara mbili, mpira umeisha. Dakika 71 mpaka dakika 94 amegusa mara mbili tu. Unasemaje kwamba mpira ulitulia? Jamani, Clatous Chama ni mshangazi. Clatous Chama tumefanya makosa makubwa sana, na katika engo ambayo mimi namlaani Mangungu, namuona Mangungu hajui wajibu wake. Unajua kuna wakati watu hawaelewi nafasi ya mwenyekiti. Mwenyekiti maana yake ndio mwenyekiti, ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Akiwezi kufanyika chochote kwenye klabu ya Simba pasipo Mangungu kutia kasaidi kake. Ina maana haijalishi usajili, haijalishi nini, yule Magoli yupo upande wa uwekezaji, lakini bado hana msaidizi wa Mangungu.
Sawa sawa.
Mimi na uelewa mkubwa sana katika hilo swala vyeo. Kwa hiyo nikizungumza kitu nazungumza, sio nazungumza kwa porojo porojo. Ninamwataki Mangungu kwa sababu namuona Mangungu. Yaani ukimwekea Mangungu hapo, Na ukiniwekea labda uniwekee nani? Mangungu hapa, uniwekee sumu. Chagua moja. Kuongoza Mangungu au kuchukua sumu kufa. Mimi nachukua sumu na kufa. Hakuna. Yaani kuliko unajua kuna mateso. Ngoja ngoja brother. Uniwekee sumu hapa, uniwekee Mangungu. Uniambie chagua moja. Akuongoze Mangungu au chukua sumu unywe ufe. Mimi nitachagua sumu, nitapata maumivu kwa uchache nitakufa. Ila mateso Mangungu, mateso milele.
Yaani niyo utapata maumivu.
Sasa hivi mashabiki wa mtaani wa Simba kabisa kwa chini.
Hiyo mbona ngumu hiyo?
Nasema huko mitaani kwa mashabiki wa Simba sasa hivi utaona hapo kwa Mkapa yote ngapi tarehe sasa moja utaona uwanja utakuwa mweupe. Mimi nakwambia serious.
Wewe utaenda wewe?
Mimi siwezi kwenda.
Wewe hapo nyumbani.
Na siwezi kwenda. Siwezi kwenda tu nyumbani.
Utakaa kwenye TV.
Nitaangalia TV kiwezekani nikipata hela tena Zanzibar.
Ufanyaje?
Nikaangalia nini? Ya mechi mzuri.
Yetu.
Yaani kuangalia mechi ya Yanga sasa hivi na kuangalia mechi ya Simba ni bora na mechi hata kama ukaa Yanga haipendi.
Sawa sawa. Malaika, la mwisho la kumalizia malizia kwenye ligi yetu ya NBC ya Simba kuchukua ubingwa. Kumalizia la mwisho.
Simba kuchukua ubingwa wa NBC msimu huu. Yaani sawa na tembo kupita kwenye mlango wa chooni.
Ndio inakuwaje? Ni ngumu kupita.
Yaani ni sawa na tembo kupita kwenye mlango wa choo. Mlango wa choo ni mdogo.
Unaweza kuwa mkubwa.
Sawa. Maana yake nini? Simba hatuna hata engo moja kufanya kwamba Simba tuweze kuchukua kombe la NBC msimu huu. Nikwambie tu mchoto tu, msimu Simba tunawasindikiza watu na tunamsindikiza Yanga Africa full stop.
Nasindikiza. Shukrani sana.
Asante.